Miongoni mwa ambayo Mwananchi Digital imebaini ilipofika kwenye nyumba aliyokuwa akiishi kijana ambaye ni dereva bodaboda aliyefahamika kwa jina la Dominick Kigula aliyeuawa pamoja na mpenzi wake aliyefahamika kwa jina la Ester Shiago. Ni mambo haya anayotueleza miongoni mwa waliokuwa akiishi kwenye nyumba hiyo ambaye ni mdogo wa miongoni mwa wapangaji. Hebu usikie kutoka kwake akianza kwa kujitambulisha na majina yake.
Huyu jamaa, oh,
Haya, tuanze. Anza kujitambulisha.
Naitwa Alice Isaka Sajo. Nianze kwa dada. Hapa ni kwa dadangu amepanga humu ndani pamoja na wapangaji wenzake. Ndo jana asubuhi tukio limetokea. Dadangu akanipigia simu, kuna tukio limetokea hapa nyumbani. Ndo tukawa tumefika hapa, tulikuta askari washafika. Baadaye ndo wakawa wamechukua maiti wameondoka nazo, na dadangu na wapangaji wenzake wengine wakawa wamebebwa wapelekwa kituoni. Ndo mpaka sasa hivi bado tupo kituoni.
Sawa, hapa ni kwa dadako kama ulivyotuambia, na huwa unakujaga mara kwa mara kumtembelea dadako kabla ya tukio hili?
Nakujaga mara kwa mara.
Sawa, hebu tuambie unapokujaga unakutana pengine na yule kijana ambaye ameuawa.
Kijana ni mchangamfu, ni mzuri, nani hana shida. Mimi kwa ninavyomjua mimi hana shida na mtu yoyote.
Ulipopata taarifa sasa kwamba kijana huyo umesema ni mchangamfu. Sasa ulipopata taarifa kwamba kaja wamefanyiwa unyama wa namna hiyo, wewe ulipokea?
Nilipokea kwa huzuni kweli, kwa sababu sijai kumuona na shida na mtu, afu ni mcheshi kwa kila mtu. Kwa hiyo tulipata huzuni wote.
Sawa, hii nyumba ina wapangaji wangapi? Maana inaonekana ni kubwa sana, kwa tukio jinsi lilivyotokea kila mtu linamshangaza. Yaani inawezekana vipi yani mtu anauliwa kukiwa nyumba ni kubwa na ina wapangaji wengi? Kuna idadi ya wapangaji wangapi humu ndani?
Yaani ni familia tuseme ya vyumba 6. Kila chumba kina na familia yake.
Sawa, wakati dada akikwambia hiyo taarifa, pengine akukwambia kama alisikia chochote kikiendelea, labda kelele za watu katwa mapanga, ama ilikuwaje kuwaje? Maana mpaka sasa hivi watu wamebaki bumbuazi.
Hawakusikia makelele. Ila kuna dada mwingine mpangaji mwenzake, dakika za mwisho alisikia tu yule kijana akisema, bro, subiri nikwambie, bro nisubirie nikwambie, basi utaniumiza bro. Hakuongea kitu kingine. Ndio baadaye mpaka kuja kutoka shuke kitandani kuja kufungua nje, ndio kumkuta dada pale amedondoka, yule ambaye msichana ambaye alikuwa ameshafariki yupo pale nje, utumbo uko kwa nje. Na kisikiza chumbani mwingine anakoroma kwa uoga, akaingia ndani akajifungia, ndo akaanza kuwasiliana kwenye vyumba, wengine wanawasiliana kutumia simu. Kwa hivyo wasiliana ndo akapigia nani polisi simu, ikawa imefika mahali hapo.
Okay.
Huyo kijana huwa haishi na huyo dada, huyo dada anakuja mara.
Haishi naye wala hapa.
Ianze tena.
Haishi hapa, haishi naye. Ni anaishi peke yake.
Yaani ungesema kwamba huyo kijana huwa anaishi mwenyewe, ila huyo dada anakujaga mara karibu.
Kijana.
Huyu kijana anakuwa anaishi peke yake. Huyu mdada alikuwa anakujaga tu mara moja.
Okay. Na jina lake anaitwa nani huyo kijana? Maana umesema wewe ni mara kwa mara na unamfahamu vizuri.
Anaitwa Jongo.
Anaitwa Jongo. Alikuwa anafanya shughuli gani?
Ni bodaboda, dereva bodaboda.
Okay. Sawa, huo mlango ni mlango wa mbao, na huyo aliotenda kitendo hicho kwamba aliuvunja huo mlango mpaka kuingia ndani ama inakuwaje? Maana ilikuwa ni usiku wa manane.
Mlango wa nje unafungukaga. Baada ya kuingia ndani kwake hapo.
Huwa ufungwi.
Yaani hata ukiufunga mtu yote tu unaweza ukaufungua, hata kwa kusukuma, ukisukuma kwa nguvu unafunguka, au ukapitisha vidole kwa chini unafunguka. Hauna kitasa.
Okay.
Ule wa ndani kwake ndo hatukujua ilikuweje mpaka akafungua akaingia.
Sawa, wanasema kwamba yule kijana aliyofanya tukio la mauaji ni mwenyeji wa huku na huyo aliyouliwa pia ni mwenyeji wa huku na ni marafiki, kwa taarifa ambazo nimesikia kwamba wanajuana. Je, kuna ukweli wowote kuhusiana na hilo kwamba wanajuana hawa vijana?
Ndio tunavyosikia wanajuana, ila mimi huyo muuaji simjui. Kwa kweli najua wanasema wanajuana.
Na kwa tetesi tetesi tu nafikiri sababu iliyopelekea mpaka huyo kijana kumuua huyo mwanamke na huyo kijana mwenzake nini chanzo? Kwa tetesi tu ambazo ziko chini chini.
Ni huyo mwanamke.
Ni issue za kimapenzi.
Ni mapenzi tu. Ambaye mwanamke alikuwa ni wa huyo muuaji. Alikuwa ni mtu wake, yani tuseme.
Okay. Sawa, na hao ambao wamepelekwa polisi toka siku ya jana mpaka leo, nini hasa ambacho kinawafanya kuendelea kuwepo polisi?
Maana yani tunajitahidi basi hata wawahoji, wanasema mahojiano bado hayajafanyika. Hata ruhusa labda za kuongea nao bado hawajatupa.
Na idadi ya watu wangapi ambao wako huko polisi?
Wapo watatu.
Kwa hiyo wameweka tu rumande. Na yule aliyofanya tukio pengine amekamatwa?
Sijui kwa hilo.
Sawa. Sasa hii ndo nyumba ambayo imefanyika tukio la mauaji. Wewe umekuja kufanya nini sasa hivi?
Hapa ni nyumbani na vitu vingi iko hapa na mtoto wake niko naye mimi hapa, mtoto wa dada yangu. Nakuja nichukue cha kuchukua, kama kuna kupika nikapike, nguo za mtoto za kubadilisha.
Na polisi wamesemaje kuhusiana na hii nyumba, pengine kwa wageni ambao watakaokuwa wakifika hapa? Maana watu wanaanza kuiogopa hii nyumba.
Sijajua. Usio sijajua.
Na kwa taarifa ambazo ziko kule polisi, wale ndugu zenu na jirani wa dada yako wataachiwa siku gani?
Hawajatupa taarifa, maana hata kuwahoji wanasema bado, hata si ruhusa ya kuongea nao watuambie kitu chochote bado.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.